Mchawi wako leo hana chake. Huyo adui anayekusumbua kazini hana chake. Huyo adui anayekusumbua katika ndoa leo hana chake. Niachane na wewe ama kutane na mkono wa Bwana ulio na uwezo na nguvu. Miungu yote inayekusumbua leo haina chao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ni mawili, waachane na wewe uendelee kumtukuza Mungu wako na kufurahia baraka zako, ama mkono wa Bwana uwe mzito juu yao. Haleluya. Kwa hivyo ni ibada ya kuweka wakfu, ya kudedicate. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna dedicate mwaka huu kwa Bwana ili Bwana akatuongoze vyema katika njia inayostahili, katika mapenzi yake, katika njia za haki. Tuna dedicate goals zetu ili Bwana akaweze kuzifanikisha. Tuna dedicate maono tulio nayo ili Bwana akaweze kufanikisha. Tuna dedicate, kama unataka ndoa, una dedicate uchumba wako kwa Bwana. Huenda ikawa uchumba zako zinavunjika kila wakati, lakini leo ni siku ya kudedicate uchumba wako kwa Bwana. Huenda ikawa kila ulipokuwa unaanza uchumba hakuna siku ulimuhusisha Bwana, lakini hata na wewe unayetufuatilia katika mitandao, nakupa siri mchana wa leo. Siri ya ufanisi ya uchumba wako ni upeane kwa Bwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo. Kama wachawi walikuwa wanaingilia katikati, kama madhabahu ilikuwa inaingilia katikati, kwa sababu katika familia huenda ikawa kuna watu ambao hawakuishi katika ndoa, huenda ikawa kuna watu walikuwa na wanawake chungu mzima, huenda ikawa kuna watu walikuwa wanatia mababu zako na mashangazi zako walikuwa wanazalia nje, hivyo ikawa hiyo roho inakuandama. Lakini leo nina habari njema. Unapoenda kudedicate maisha yako, uchumba wako, ndoa yako mbele za Bwana, basi mizimu haitaona, miungu haitaona, madhabahu haitaona, wachawi na waganga hawataona tena, wala hawataharibu maisha yako tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa mji ule wakamuita nabii wa Bwana Elisha, wakamwambia, tazama Bwana, kama vile unavyoona mji ni mzuri sana, lakini maji yake hayanyweki, maana inazaa mapooza. Ng'ombe wakikunywa wanaavya mimba, wanadamu wakitumia mimba hazikai, maisha inaharibika. Tukinywesha mmea, mmea haizai. Lakini mtumishi wa Bwana akasema kwamba najua siri. Elisha nabii wa Bwana akaenda katika chemchemu ya maji. Bwana asifiwe. Katika shina, Elisha hakushughulika na mitaro ya maji na mito ya maji inayoingiza, inayenyosha watu, wanayenyoshea mashamba na mifereji ile watu wamechukua yale maji wanayefungua katika mifereji. Elisha anawaambia, nionyesheni chanzo cha maji ya mji huu. Haleluya. Leo hatudili na matawi, leo hatudili na zile channels za maji, tunataka chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Malizia, tunataka chanzo chenyewe, chanzo cha shida yako, shina la hiyo shida ni nani? Hapo ndio tunataka leo kupiga. Haleluya. Kwa hivyo, as you plan for the year ahead, take time to pray over your goals and commit them to the Lord. Lazima uombee mipangilio yako, resolution zako za mwaka huu, na usipeane chini ya umiliki na chini ya utawala wa Bwana. Ask God to guide your steps And give you strength for the journey. Tunaomba Bwana akaweze kutuongoza katika mwaka huu, katika mipango yote ulio nayo. Mwambie Bwana akakuongoze, mwambie Bwana akakutie nguvu ya kuweza kukamilisha safari hii, safari ulioanza. Bwana mwambie akakupe nguvu ya kuweza kukamilisha. Huenda ikawa unataka kuingia katika college, huenda ikawa unatafuta kazi, huenda ikawa ni huduma. Mlimwambia Bwana, mwaka huu nataka kutumika kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Basi leo tunamhusisha Bwana. Unamwambia Bwana, mwaka huu nataka unitumie kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Mwaka huu sitaki maisha ya kawaida. Mwaka huu sitaki maisha ya aibu. Mwaka huu Bwana naupeana kwako maisha yangu, naupeana kwako. Sitaki maroho ya kuniregesha nyuma, sitaki maroho ya ukame, sitaki maroho ya kufanya ndoa yangu haina amani, haina furaha, biashara zangu haziendi, mipango yangu haifanikiwi. Lakini leo Bwana amenipa habari njema kwa ajili yako ya kwamba atakapoenda kukabidhi biashara, Mungu atakutetea, atakupigania. Haleluya! Kwa hivyo usikufe moyo, tunaenda takupa wakati wa kuweza kuongea na Bwana wako. Setting goals and consulting God shows that you trust him and believe that he is able to lead you while you are moving forward. Hallelujah. Yaani unapopanga mpango yako na kumshauri Bwana na kuomba mwelekeo kwa Bwana, inamaanisha kwamba unamtumainia Bwana kwamba anaweza na una imani na Mungu kwamba anaweza kufanikisha, yani kukamilisha, kukuingiza katika hatima yako. Lakini before all, the most important thing is that we have to dedicate our lives, our bodies to the Lord. Hallelujah. Chanzo kabla tujafanya chochote, haya yote inafanikiwa wakati wewe mwenyewe umededicate, umepeana maisha yako kwa Bwana, umepeana mwili wako kwa Bwana kama dhabihu iliyo hai, kama dhabihu iliyo takatifu, kama dhabihu inayopendeza mbele za Bwana. Mawazo yako umempa Bwana atawale, nia zako umempa Bwana atawale, maisha yako umempa Bwana atawale, umemfanya Bwana kuwa Mungu, umemfanya Bwana kuwa mtawala, umemfanya Bwana kuwa mweza katika maisha yako. Utakapomfanya Bwana kuwa mtawala na mweza katika maisha yako, utakapomkabidhi maisha vitu vyako, basi Bwana anakuwa kwamba already umempa nafasi ya kuweza kuchukua control katika kila kitu, naye atamiliki, naye atakuongoza, naye atafanikisha kila kitu. Na mbarikiwa Bwana, achapie Yesu makofi